MZALAMO, inakuwaje ndugu yangu?
Safi, mambo yanasema.
Shwari, kwema?
Fresh.
Mbona leo kama upo happy sana vipi? Tupe siri ya mafanikio.
Lazima furaha. Ukija kuangalia Simba alafu ikiwa imechukua pointi 3 na inaelekea sasa kuwakuta wale wapinzani wetu tunawatafuta, basi lazima ufurahi. Hamna mwana Simba ambayo asiyefurahi.
Leo watu wengi walikuwa wanategemea kwamba mnaweza mkatoa labda sare kama walivyotoa watani zenu, lakini leo imekuwa tofauti, mmeweza kuchukua pointi 3. Hilo pia niwapongeza, lakini pia tunataka tupate siri kidogo kwamba yani mbinu gani mlioitumia mpaka kuchukua pointi 3 kwa TRA leo?
Unajua yaliyofanyika majuzi, naamini wachezaji wanawajutia, lakini sisi mashabiki na nini, ndio maana leo hata uwanja unauona umefurika, kwa sababu wana Simba sasa wanaona kile wanachokihitaji kinakuja, na ukiangalia wale wenzetu tayari washakuwa dhoofu la hali, wako nyanga nyanga, umeona? Hawana kikosi cha mapambano, na sisi kikosi cha mapambano tunacho. Kwa hiyo lazima tujitahidi, tunapambana ili kuweza sasa kuongoza hiyo ligi. Kwa hiyo lazima tuwe tunataka kucheza mara kwa mara ili mradi tu tuone kwamba tunapata matokeo mazuri na kuhakikisha kwamba tunakaa kileleni na yeye tunamshusha chini. Unajua mpira sasa hivi una changamoto nyingi, timu nyingi zinapambana kutaka kuja juu kule. Si unajua wanne wanaenda kucheza kule, kwa hiyo timu nyingi zinazitaka zile nafasi 4 za juu, ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne. Kwa hiyo kila timu unayokwenda sio mdebwedo. Unajua mwaka jana tulivyokuwa tunacheza na wajuzi, tulikuwa tunakabwa sana kwa ajili ya wale wadhamini. Wadhamini hiyo, kwa hiyo kila akiingia sasa hivi umeona hamna udhamini, mpira uko wazi kabisa. Unamuona anadondosha, na wao ndo wanasema kwamba wamesajili vizuri, lakini hamna kitu. Unaona kabisa wakienda kucheza wanadondosha, wanakwenda, unaona nguvu zinashabihiana, mwisho wa siku wanafikia kulalamika tu, basi hawana chochote, wanalalamika.
Ukija kuangalia kabla ya dirisha dogo kuingia, Simba kama ilikuwa na struggle hivi, lakini sasa hivi toka imeingia dirisha dogo imeingiza wachezaji kama Libasse Gueye, ukija kuangalia
Anse Cheura, Ino Wemba, Clatous Chota Chama, Mwamba wa Lusaka.
Anicet Oura na Loemba na Chota Chama.
Ina maana mwanzo usajili kuna baadhi ya wachezaji tuliowaacha walikuwa watutendei haki, hawana mapambano yale makubwa. Kwa hiyo tuliyajua hayo, lakini nayo kwenye kubadilisha uongozi, baadhi ya watu kushika timu, unaona timu inacheza. Umeona timu sasa haiendi sijui na mtu mmoja sijui huyu peke yake, hapana. Timu inaenda na convoy ya viongozi, kwamba kila inapokwenda na wao wamo, vile ndio timu unaiweka karibu. Ina maana hata ukiwaangalia wenzetu Mbutuka, unaona convoy lao kila sehemu wapo. Kwa hiyo ilikuwa huko nyuma tunaona wenzetu wanakwenda hivi, lakini sisi tulikuwa tunaenda nusu nusu mafungu. Kwa hiyo ina maana ilikuwa hakuna kitu, lakini mwisho wa yote tunashukuru timu imeungana, wanacheza kwa moyo, jitihada kubwa tu. Hata kakaangu Mau Kigamboni, mzee wa bandari, akiiona timu yake anafurahi.
Nipo hapa. Ni kweli unachokiongea,
Muda ana, lakini anatafuta muda, na hasa ikicheza usiku, saizi kasharudi kazini, umwambii kitu, huyu hapa yupo, anaingia anakuja kuangalia mali na anafurahi, akitoka anaenjoy kabisa, anacheza kigoma chake, maana lazima akacheze kigoma.
mimi ni kweli, ni kweli.
Hapa umekuja, alikuwa yupo kwenye kigoma kule, kwa hiyo anaburudika na kila mtu anafurahi kuona Simba inafanya vizuri.
MZALAMO wa Simba pia imekuwa kuna watu wanalalamika kwamba kwa watani zenu kwamba wanalalamikia kwamba nyinyi huwa mnacheza mechi zao, alafu pia ratiba ya kwao imekuwa wanacheza back to back. Ili pia wewe unalizungumziaje?
Sasa sisi tukiwa tunacheza mechi zao na wao si wacheze mechi zetu, au na sisi tuseme na sisi wanacheza mechi zetu? Wao wamedraw na sisi tulidraw. Sasa wamedraw tena, sisi tumeshinda. Sasa ina maana kama wao sisi tumecheza na wao wacheze. Wale kwenye kulalamika, yani huwezi kwa nani, wale waache tu walalamike. Ndio maana hadi leo wanamlalamikia Kibabage, wanasema kwamba huku anakaza, kule alikuwa kazi.
Kwa hapo hapo kwa Kibabage, ukija kuangalia kwa mfano siku ya leo mmempa siku yake kwamba mapato ya uwanja yote ni ya kwake. Hii idea ilitoka wapi na kwa nini mliamua kumpa Kibabage na si mchezaji mwingine?
Kwa sababu ametajwa. Sasa kama ametajwa, kwa sababu mpaka mpinzani akikwambia yule anajituma kweli kweli, anatoa jasho, lazima umpe morali. Yani mpaka mtu kashindwa kushikilia bomba. Mwanaume kashindwa kujikaza.
Sasa usifanye masiala.
Kama kusema ukweli.
Ala, mwanaume kajikaza we akaona haiwezekani, kashindwa kujikaza, katapika. Basi ina maana lazima umpe na yeye morali ili mradi tu ajue kwamba na mimi nina motisha yangu hii. Kwa hiyo ni jambo kubwa, na siku zote Simba ndo watu wa timu ambayo inaanzisha vitu vizuri alafu wengine wanafuata.
Sawa, leo amekuwa Libasse Gueye amekuwa ni mwiba kweli kweli kwa TRA ukija kuangalia na Anicet Oura. Je, kiwango cha wachezaji wako hawa unakizungumziaje?
Kiwango kila siku cha wachezaji inakunda kwa sababu wanakuwa wanagombea namba. Hata ukimwangalia Elia Mpanzu Kibisawala unamuona sasa hivi sio Elia Mpanzu yule. Umeona? Lakini ukimwangalia Morris Abraham kaingia, unaona bala lake. Clatous Chota Chama. Kwa hiyo kila mchezaji anazitaka zile namba na kuna vita vya ndani bado. Unamuona Neo Maema anakuaga hapati nafasi, anaingia mwishoni. Leo kaanza nayo kapambana kidogo, unaona? Kwa hiyo ina maana unamwangalia Semfuko nayo kaingia dakika za mwisho, lakini bala lake unaona anavyokata umeme. Anaenda anapokonya mipira. Ina maana kila mchezaji wa Simba sasa hivi asipojituma basi benchi litamuhusu. Kwa hiyo lazima kila mchezaji anapopangwa anaenda kumshawishi kocha kwamba mimi nafaa kucheza hii mechi. Kwa hiyo ina maana jambo linakuwa zuri.
Watu walikuwa wanambeza Selemani Mwalimu, lakini leo kaja akafunga penati na walikuwa wanasema bwana hana kiwango kile kinachotakiwa kuonyesha kama mchezaji. Hili pia unalizungumziaje?
Ana mechi tatu alikuwa nje, lakini kabla ya mechi tatu alikuwa anapambana. Ndio maana alienda kumkonga Kangogwe kule, mwamuzi akati ya mfukoni. Kwa hiyo ina maana sasa hivi inatakiwa wana Simba tuwe wavumilivu, ndani ya mechi mbili tatu atreni vizuri, atarudi kwenye kiwango chake. Kiukweli leo hakuwa mwiba uchungu. Umeona? Kwa hiyo ina maana lazima apambane ili mradi kuona kwamba anarudi kwenye kiwango chake.
Bwana, nashukuru sana MZALAMO.
Pamoja sana.
Amina.